Karibu katika makala ya Biashara Bomba kutoka BBC, kipindi kinachokuletea uchambuzi wa kina kuhusu uchumi, biashara na ujasiriamali. Leo tunaangazia changamoto zinazowakumba wajasiriamali wachanga wanapotafuta mtaji wa kuimarisha biashara zao. Katika sehemu ya wanaobobea tutakupeleka nchini Mali ambapo tunakutana na mjasiriamali anayeshamiri katika sekta ya biashara ya mchuzi. Na katika sehemu ya teknolojia tunakujuza manufaa ya aina maalum ya miwani iliyo na uwezo wa kipekee. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi. Karibu na shukrani kwa kujiunga nasi. Karibu karibia, mimi ni David Nkya. Wajasiriamali wengi wanaoanzisha biashara zao hapa Afrika Mashariki hukumbana na changamoto kadha wa kadha wanapotafuta mtaji wa kuimarisha biashara zao. Mwanahabari wetu Jill Kirungi amepembua kwa kina swala hili na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kupata mtaji ni shida kuu ambayo wajasiriamali wengi huwa wanapitia wanapoanzisha biashara zao. Kwa nini ni vigumu? Na waanzilishi wa biashara hizi hapa Afrika Mashariki wanafaulu kivipi? Hebu tujijuze. Tuko hapa Arboretum mjini Nairobi kukutana naye Nabalayo Osembo. Yeye ni mwanzilishi mwenza na mkurugenzi mkuu wa Enda, kampuni inayounda viatu vya kukimbia. Habari ya leo?
Fiti, labda yako.
Mimi niko salama, niko tayari kabisa.
Aha. Unasikiaje?
Nimechoka kweli kweli.
Ukiweka zoezi zaidi mwili inazoea.
Ni mbinu gani ambazo ulitumia ili kupata mtaji wa biashara yako?
Tulitafuta sana sana kwa njia za kawaida, kwenda benki, kuangalia vile labda tunaweza pata mkopo, lakini haikuwa rahisi. Ukienda kwa mtandao kuna vile watu wanafanya harambee ya kuchanga pesa ili kufanya vitu tofauti. Na hapo ndio tukasema wacha tutengeneze viatu kama sampuli hivi, tuoneshe watu mahali tumefika na tuulize usaidizi.
Mwanzilishi mwenza wa Enda anatoka Marekani. Je, unafikiri kuwa na mwanzilishi kutoka nchi za nje unarahisisha biashara yako kufadhiliwa?
Inategemea kutokana na jinsi ambavyo sisi tumefanya kazi kama Enda. Kukuwa na mwenzangu kutoka Marekani haijatusaidia kusema kwa sababu tumefanya kazi na Marekani imetusaidia kupata hela. Bure hatungeenda kutafuta hela kwa mtandao.
Sawa, kila la heri.
Sawa sawa, okay.
Sekta ya fintech huvutia kiasi kikubwa zaidi cha mtaji barani Afrika. Hata hivyo, wawekezaji wameshughulika na makampuni makubwa makubwa huku wakiwaacha wajasiriamali wadogo wadogo waking'ang'ana kupata mtaji. Naelekea huko Nairobi Garage ili nikutane na kikundi cha wajasiriamali ili nipate kujua zaidi. Mwaka wa 2018 ulikuwa mwaka wa mafanikio makubwa kwa kampuni za teknolojia zinazochipuza barani Afrika. Hii ni kufuatia ufadhili wa kifedha waliopokea wa dola bilioni 1.163. Kulingana na ripoti kutoka kwa kampuni ya Partech ni kwamba Kenya iliongoza kwa kupokea mgao wa dola milioni 348, alafu Nigeria ikipokea dola milioni 3 na 6 na hatimaye Afrika Kusini ikiwa ya tatu ikipokea dola milioni 2 na 50. Mchakato wa kuchangisha pesa ama kuchangisha fedha za kuanzisha biashara yenu imekuwaje hadi sasa?
Tulianza hii kampuni na mwenzangu mwaka wa 2014 after tulimaliza shule computer science. Kwa vile tulikuwa na hizo skills za kutengeneza technology kutumia simu, tuliweza kujifinance, tukatengeneza hizo applications mwanzo, tukaanza kufanya tests, ndivyo tukakuwa accepted kwa accelerator program inaitwa Village Capital.
Mimi nilikuwa nimeanzisha kampuni ya Nuria wakati nilikuwa nikifanya kazi kwa benki, na nimeanzisha na pesa yangu ambaye ya nimesave, na wakati huo nilikuwa nimeajiri Wakenya ambaye walikuwa wanaendeleza.
Kampuni yetu ya Bupas kuchangisha pesa ilikuwa tatizo kubwa sana mwanzoni. Tulianza na njia ya harambee, hiyo tunaita crowdsourcing. Tulikuwa tunategea kupata hela karibu dola 20,000. Hatukuweza kupata, so pesa zetu za kwanza zilitoka kwa shule kwa ajili wakati huo tulikuwa wanafunzi.
Ni vikwazo gani ambavyo mmekumbana navyo tangu huo wakati?
Unapata kwa sehemu zingine za nchi coverage haiko vizuri sana. Kwa kampuni ndogo kama zetu, kutafuta developer mwenye yuko juu anahitaji salary yenye iko juu sana.
Vile tulianza kampuni, tulikuwa tunafikiria tutafanya kazi na benki, tutawatengenezea technology ya ku assess farmers, kujua risk profiles za farmers, wao ndio watapeana mkopo. Lakini along the way tukapata ya kwamba banks hawako ready kupatiana mkopo kwa wakulima, ikabidi sisi wenyewe tuanze kupeana mkopo.
Bado hatujapata mtu ambaye tunaweza partner naye, investor mzuri ambaye ni mwaminifu, ambaye tunaweza patia shares ya sasa atusaidie sasa upande ya mali kujenga kampuni.
Ni kwa nini wawekezaji wanaonekana kukwepa kuwekeza katika biashara ndogo ndogo zinazochipuka? Tulizungumza naye Eva Wairiga, mkurugenzi mtendaji katika shirika la East Africa Private Equity and Venture Capital Association, ili kutueleza zaidi. Ni nini kinachosababisha pengo la fedha kati ya wawekezaji na waanzilishi wa biashara wanaotafuta mtaji?
Wanabiashara hawajui mahali watakapopata information kuhusu uwekezaji ama watapata wapi ile information ya mtaji. Hivyo basi sisi kama EABCA tumekuja kuwa daraja kati ya wawekezaji na wajasiriamali. Jambo la kwanza tunafanya ni kuandaa kongamano na kuwaleta pamoja wawekezaji na wajasiriamali. Wanaweza ongea, wanaweza elewana na kufanya zile deals.
Je, unafikiri kuwa waanzilishi wa kutoka huku wanapata ugumu wakati wanatafuta mtaji kutoka wawekezaji wakilinganishwa na wale waanzilishi wa kutoka nchi za nje?
Tumeona kuna kampuni za waanzilishi wa Kiafrika Mashariki ambazo zimefanikiwa kupata fadhili kutoka hapa na pia ng'ambo, bila huenda ikawa walikuwa na tatizo mwanzo, lakini ni ile hali ya kawaida ya mwanzilishi na mkuzaji wa biashara.
Ni nini waanzilishi wa biashara wanaweza kufanya ili kuwavutia wafadhili?
Nikidhani tayari wanakifanya, tunaona ule msukumo kwa upande wa wawekezaji. La pili ni kumtafuta mtu ambaye amepitia ile njia unataka kupitia na kupata mtu atakupa maarifa ama mawaidha ya ile sekta unataka kuingia, na kukushika mkono ili kukupa arifa za kibiashara.
Naam, sasa kupata tathmini ya suluhu ya jinsi unavyoweza kukwepa dhoruba ya kuimarisha biashara yako, najumuika nao Jeff Njau Mwea, mkurugenzi mkuu wa Market Analytics East Africa. Pia tunaye Declan Magero, mmoja wa waanzilishi wa Afrinet Capital, na kutoka Dar es Salaam Tanzania yupo Abela Bateyunga, mwanzilishi wa She Codes for Change. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Kwanza kabisa tuanze na Magero. Ni makosa gani ambayo wanaoanzisha biashara wanayofanya yanayosababisha wao wasiweze kupata mikopo kutoka kwa wale wanaowezesha?
Kwanza kabisa, kosa la kwanza ni hawana information kuhusu uwekezaji. Hawafanyi matayarisho jinsi inavyostahili. Jambo la pili ni kwamba hawajui ku approach wale wafadhili na kujua kwamba huyu ndio mfadhili ambaye anaweza invest katika biashara yangu na ipate kunufaika.
Jeff, kwa upande wako unaungana na Magero ama una lolote la kuongeza?
Biashara lazima uwe hapo kwa muda.
Usiendee wawekezaji wa biashara kabla we mwenyewe haujajaribu hiyo biashara, hujaielewa biashara. Wawekezaji wengi ambao huingia kwa biashara kama investors wangetaka kuona ule mtu ambaye wanaweka pesa zao anaweza warudishia, na amefanya biashara hii kwa muda, ameanguka, amepanda, ana uzoefu wa hiyo biashara. Na mara mingi wanabiashara wengi ambao huendea wawekezaji ama investors huwa wanafikiria tu ni pesa wanataka, but hata hao investors wamekuja ili watengeneze pesa zizo hizo.
Abela, Dar es Salaam hapo, kwa upande wa hapo ni makosa gani ambayo sasa wafanyabiashara wanaoanza biashara zao wanayafanya na yanasababisha wawekezaji waone hamna haja ya kutoa pesa yao kwao?
Kama hauwezi kuizungumzia ile bidhaa unaweka kwenye meza mpaka uanze kuaminika na watu waweze kuamini kwamba ina manufaa kwao, then inakuwa ni shida kidogo. Lakini pia jinsi gani unaweza kuuza aidha huduma yako au bidhaa yako. Lakini pia kufahamu kwamba wewe jinsi ulivyo, wewe ni brand, wewe ambaye ni mmiliki wa hiyo biashara. Kwa hiyo watu sio tu wanaangalia tu biashara yako au huduma yako au bidhaa yako, lakini pia wanakuangalia wewe kwa sababu wewe unakuwa ni mwakilishi wa hiyo bidhaa yako. Wakati mwingine biashara pia huwa zinafeli kwa sababu tu kwamba hatufahamu sheria, lakini pia hatufahamu kanuni za uendeshaji wa biashara wa nchi. Kwa hiyo unaanza, unaweza ukawa una mtaji, ukawa umepata mwekezaji na ukawa na vitabu sahihi na ukawa na bidhaa au huduma sahihi, lakini kama sheria haujazifuata sahihi, unaweza ukaingia kwenye matatizo na biashara ikapata dhoruba.
Magero, kwa hapa Afrika Mashariki sheria za nchi zinaathiri vipi uwekezaji wa hawa wafanyabiashara ambao wanaanza?
Kila mtu ni lazima, kwa mfano, file tax. Ni lazima uelewe zile sheria ambazo zinagusia biashara yako. Manake pia kuna sheria tofauti tofauti kulingana na ile sekta ambayo biashara yako ipo. Kwa upande wa uwekezaji, kuna tashwishi kidogo katika eneo la Afrika Mashariki tuseme, hata Afrika nzima. Sheria nyingi za nchi bado hazijafika kusaidia wale waanzilishi wa biashara kupata mkopo ama kupata zile fedha ambazo wanahitaji. Utakuta kwamba hakuna sheria ambazo zina wa protect, tuseme zina protect wale waanzilishi wa biashara ama zinahakikisha kwamba ile pesa ama wale wafadhili wana feel comfortable kufanya ile investment.
Ni vitu gani kwa upande wako ambavyo wawekezaji huwa wanaangalia kabla ya kuamua kuwekeza kwenye biashara fulani ambayo inakuwa?
Kitu cha kwanza ambao mwekezaji huangalia ni biashara hiyo iko na watu ambao wanaihitaji, kuna suluhu ambao biashara hiyo inaipa jamii. Jamii hiyo ambayo itapewa suluhu hiyo ni kubwa namna gani? Kwa sababu watu wengi huanzisha biashara, lakini watu wale ambao biashara hiyo ina target ni wachache mno, kiasi kwamba hata mwekezaji akiingisha pesa zake katika biashara huwa hatapata faida ile kubwa. So anataka kuangalia ni watu wangapi wana shida hiyo ambayo biashara inakuja kusuluhisha. Na kama unakula pesa zako, inamaanisha mimi kama mwekezaji nikiingisha pesa zangu, hata mimi nitakula pesa zako. So nataka kuangalia wewe kama mwanabiashara uko na discipline ya aina gani, unajuaje kuwekeza pesa. Kitu cha tatu ni wafanyikazi unawabebaje, unawanyima pesa mwisho wa mwezi, unawacheleweshea pesa, unawatukana, unawaita majina, ama unawachukua vizuri. Because kama mimi kama mwekezaji, kama unawatukana wafanyikazi wako, ni muda tu utanitukana pia mimi. So naangalia pia hiyo character yako kama mwanabiashara.
Bella, tuambie ni namna gani tunaweza kuondoa sasa huu kutokuwepo kwa uwiano kati ya wawekezaji na wafanyabiashara wadogo wadogo ili pawepo na imani hapa.
Kuna kasumba ambayo sio sawa, wanadhani kwamba mwekezaji ni mtu mwenye nguvu zaidi kuliko mfanyabiashara kwa sababu mwekezaji anaweka pesa. Lakini fahamu kwamba mfanyabiashara analeta team, analeta idea, na take control ya system zote za hiyo biashara, lakini pia yeye ndo anaenda kutafuta soko na yeye ndo anayefanya mauzo, si ndio? Kwa hiyo tufahamu kwamba tunapokaa mezani, mfanya biashara na mwekezaji wote wanaleta thamani mezani, hakuna ambaye yuko juu kuliko mwingine. Ina maana wote tunahitajiana.
Sasa kwa ufupi kabisa, Bella, hapo tuambie nini kifanyike pawepo na mazingira bora kati ya wawekezaji Na wale wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu wote wanataka kuwa na faida. Kwa ufupi kabisa.
Tutengeneze mitandao ya majadiliano kati ya wawekezaji na wafanyabiashara wa level mbalimbali, wale wafanyakazi wa biashara ambao wako kwenye entry level, wafanyabiashara ambao wako kwenye kiwango cha kati na ambao kwenye kiwango cha juu, ili tuweze kushare information, lakini pia practice na vitu kama hivyo.
Jeff, kwa upande wako tunataka faida pande zote mbili.
Nataka kupa changamoto kwa benki zote Afrika Mashariki that lazima wa reintroduce biashara, waangalie sera zao kuona kuwa zina facilitate mwanabiashara, na kama wataendelea vile ambavyo wanafanya where hawawasaidii vilivyo, wanabiashara watajikaza na wataendeleza biashara zao bila wafadhili. Na siku moja wakijaribu kuwafikia wale wale wanabiashara, wale wanabiashara watawafukuza.
Magero, maoni yako ni yapi?
Ni vizuri tuwe na local venture capital firms kama Afrinet Capital na zingine.
Naam. Magero, Jeff pamoja na Abela hapo Dar es Salaam, nawashukuru sana kwa muda wenu.
Asante.
Naam, na sasa basi tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na makala yetu ya Biashara Bomba kutoka hapa hapa BBC. Usiondoke. Naam, karibu tena katika Biashara Bomba. Katika sasa sehemu ya watu wanaobobea tunakupeleka nchini Mali ambapo mjasiriamali mmoja anashamiri katika sekta ya biashara ya mchuzi. Bidhaa zake zinapatikana katika nchi 10 za Afrika. Tizama.
Parce que n'i y'a jateminɛ bi, i b'a ye dumunifɛn min bɛ yen.
Leo mojawapo ya vitu vinavyodhaminiwa zaidi duniani ni mchuzi. Tunabadilisha soko la mchuzi nchini Mali na tunasimamia soko la kuidhinisha.
Aw bisimila baramuso kan.
Karibu kwenye kiwanda ambapo tunabadilisha bidhaa za kilimo kwa mchuzi nchini Mali. Naipenda sana kazi hii.
N'i y'a ye an bɛ ka an ka produits locaux,
Tunatumia bidhaa za ndani kwa sababu ni bidhaa tunazozijua na kuzithamini. Kabla yetu, kila kitu kiliagizwa kutoka nchi za kigeni. Hatujui jinsi bidhaa za kuagiza zinavyotengenezwa.
mais an yɛrɛ baara
Kila kitu tunachotumia hapa tunajua kilivyotengenezwa. Ndio sababu tunatumia bidhaa kutoka hapa. Tunataka kufurahia faida zao zote. Tunafanya kazi na bidhaa zetu za ndani kwa ustawi wa watu na kwa afya yao.
Je m'appelle
Jina langu ni Dumbia Bureima. Mimi ni mwanzilishi wa Minata Konate. Kazi yetu huanza katika mashamba, kisha kiwandani, hadi usambazaji wa bidhaa sokoni.
Tunauza bidhaa zetu 54 katika masoko ya nje. Leo Baramoso inapatikana katika nchi 10 za Afrika. Wafanyikazi 4200 wanalipwa moja kwa moja, huku wengine wakifaidika kwa njia za pembeni kutokana na kampuni hii.
200 de ma.
Jamaa watano wa familia yangu wanafanya kazi hapa. Watatu ni watoto wangu na wawili ni dada zangu wadogo. Mwanangu ndiye mwendeshaji wa mashine. Napenda ninachofanya. Tunaweza kuunga mkono familia yangu na watoto wangu sasa wamepata ajira.
Baara o baara, gɛlɛya b'a kɔnɔ.
Kila kazi ina matatizo yake. Mara ya kwanza marafiki zangu walinicheka. Walisema nilikuwa na wazimu kufanya biashara ambayo kwa kawaida hufanywa na wanawake. Sikukata tamaa.
Ne ye san 10 de kɛ.
Nilianza kama muuzaji katika soko la Lafiabugu. Uzoefu wangu wa miaka 10 uliongezea motisha wa kubadilisha bidhaa za ndani.
Min bɛ se ka na ni an ka jamana sumanw bayɛlɛmali ye.
Hapa ndipo nilipoanza. Duka hili lilikuwa mita 2 za miraba tu. Leo Baramoso iko katika nchi 10 na tunauza bidhaa Ufaransa na Marekani.
Mon souci, c'est de
Wasiwasi wangu ni kazi. Ninataka wakati wote kubuni na kuunda. Kila kitu kinawezekana hapa Afrika, lakini hutofaulu ukiketi na kutofanya chochote. Ningependa kununua gari nzuri na pia nyumba nzuri.
Mon plaisir, c'est un bon voiture, aussi bonne maison. Anw de y'an ka
Sisi ni watumiaji wa kwanza wa bidhaa zetu. Kwa kawaida, tunapima bidhaa zetu nyumbani kwanza.
comme ça. C'est bon. Kitani.
Baramoso katika Bambara inamaanisha mwanamke mpendwa. Nchini Mali, wanawake wote wanasherehekewa.
Anw fɛ yan.
Ushauri ninaoweza kutoa kwa vijana wa Afrika ni wajiamini. Aina yoyote ya shughuli tunayofanya unapaswa kuamini. Ukitaka kuwekeza, usiwe na shaka yoyote.
Fo fɛn saba bɛ yen, an ka se k'o fɛn saba o ma.
Kila mjasiriamali anategemea kile anachowekeza. Hakuna kiasi kidogo. Uamini katika mradi wako na haupaswi kutarajia chochote kutoka kwa wafadhili.
Bolo bɛ min na, an ka projet, quel qu'en soit alpha,
Lakini lazima tuanze na kile ulicho nacho na uamini Mungu. Inapaswa kuwa nzuri kwa Waafrika wadogo.
i ka jagokun na, sinon wari la fitinin tɛ yen.
Hivi ndivyo nilivyofanya.
Kɛ tan de.
Na bila shaka inavutia, sivyo? Sasa unafahamu kuwa majadiliano ni kama sanaa. Ingawa ni watu wachache wanapenda kujadiliana, ujuzi huu ni muhimu sana katika pande zote za maisha. Tizama.
Fikiria, unatamani kupata kazi fulani au kuongezewa mshahara na hata kununua nguo mpya. Mambo haya yote yanakuhitaji ufanye kitu kimoja, kujadiliana. Hata hivyo, ni watu wachache sana wanapenda majadiliano. Hivyo basi, unapojikuta katika hali hii, ufanyeje? Cha kwanza, lazima ufahamu vizuri kile unachotaka. Wanaofanikiwa zaidi katika majadiliano huamini kuwa unaweza kupata chochote kile katika kujadiliana. Pili, sikiliza kwa makini. Hii ni kwa sababu unayejadiliana naye tayari anajua anachotaka kukupa. Swali la kwako ni je, upo tayari kupunguza kiwango chako? Jibu la swali hilo liko katikati yenu wawili. La tatu, juhudi. Bidii yako itaamua umbali utakaofika. Anza kwa kukusanya habari za kutosha kabla ya majadiliano yako. Na pia usiwe na haraka, tulia. Chukua muda wako, uwe na subra ili kupunguza uwezekano wa kufanya makosa. La mwisho, mwonyeshe unayejadiliana naye kwamba hitaji lake litatimizwa. Ili kufanikiwa, daima uangalie hali hiyo kutoka kwa upande wa pili. Lakini wakati wowote, zingatia kile unachotaka. Lenga kwa umakinifu na usiwe na hofu.
Kuendesha gari usiku ni changamoto kubwa kwa watu wengi, kwani kuna taa za gari Zinazoathiri macho na kusababisha hatari kwa mwendeshaji. Lakini usiogope, kwani kuna miwani inayosaidia madereva kuona vyema. Sasa naungana naye George Ndirangu ambaye amekuwa akitumia sana miwani hii. Tuambie kabisa kwanza George, miwani hii iko vipi?
Nakuona basi imekustajabisha pia hujatumia kitu kama hii mbeleni. Hii tuwaita anti-glare, yani ya kupunguza mwanga mkubwa unaokuja unapoendesha gari na kuna taa kutoka kwa upande mwingine kutoka kwa dereva wengine. Kwa hivyo hapa tuna lens, hii ni rangi ya njano ambayo husaidia, unaiweka hapa, inaweza kupunguza taa kidogo na huu upande mwingine, alafu tunayo ya rangi ya samawati pia unaiweka pia na kupunguza taa. Maana hii ni kuwa kama kuna huo mwanga inaukata kabisa, lakini sasa shida ni daktari wamesema kwamba upaswi kuvaa sana, unavaa tu wakati ambapo unaendesha gari na usiku, usivae mchana kwa sababu pia yaweza kukuathiri wewe mwenyewe macho zako ukiweza kuvaa tena na tena.
Sasa ni vipi kifaa hiki kinaweza kuleta mabadiliko kwa watumiaji, George?
Sana sana rubani wamekuwa wakivaa welders, sijui tuhitaji hapo, nataka nisijiume, wachomeleaji basi wanaochomelea vyuma tunaona wanavaa hii pia, na pia kuna sekta kama za kuonesha filamu kwenye cinema na theater pia wanazitumia wanapojaribu kuzipitia filamu kabla ya kuonesha wanaokuja kwenye filamu.
Kama wachomeleaji wanaochomelea vyuma wale. Tuambie sasa lensi hizi ambazo umeziweka hapa zinafanya vipi kazi unavyoweka hapa kwenye
Bas, sasa kama ilivyo hivyo, so nimeleta hizi miwani za kawaida basi na ambazo natumia mimi, so iko clear kabisa.
ambao unatumia wewe.
Kwa hivyo ukiweka kwenye stima hivi yapita yote, stima yapita yote, lakini ukitumia hii inayo ya black yenyewe ambayo imekuja, lakini sasa kama una madoido kidogo unataka fashion pia usahau, unaweka nayo hii rangi ya njano, ikija hivi sasa mwanga unapokuja unaukata kabisa, unapunguza ule mwanga, basi unaokuja kwenye macho.
Unapunguza.
Sasa unasikia ni kama pia wewe unaona vyema, hakuna kitu inakuathiri macho. Alafu pia same huu upande.
George, kuna maneno kwamba vifaa hivi pia vina record. Vina rekodi vipi?
So basi kama tutaweza kuiona hapa, hii ilivyo inapowasha taa ya red kama tunavyoiona hapa, ya nyekundu, nayo pia ina microphone yake.
Nyekundu.
Basi unapofinya hapa, ukifinya once, ukifinya mara moja inaanza kurekod, ukifinya mara mbili inachukua picha. Unapokuwa na ajali, kama unataka evidence ama kuonesha watu kwamba ushahidi basi ulikuwa kwa sababu ya mwanga mkubwa kutoka kwa dereva mwingine, basi unaonesha video iliyorekodiwa hapa, na pia ina microphone, kwa hivyo na sauti yake iko fresh kabisa.
Ushahidi. Naam, George Ndirangu, asante sana kwa maelezo hayo. Na bila shaka basi umeweza kufahamu mambo mawili matatu kuhusiana na miwani hii ambayo inaweza kusaidia kupunguza mwanga hususan usiku. Kufikia hapo, makala ya Biashara Bomba kutoka hapa BBC haina la ziada. Unaweza kutupata kupitia Facebook, Twitter na Instagram, andika BBC Swahili. Kwa niaba ya wote, mimi ni Nkya David Nkya. Kwa heri.